Mwana michezo, mimi naitwa Adala, ni mjumbe wa burudani. Leo nipo na Nazareth Upete. Lengo na dhumuni ni kupata uchambuzi wa vile vingi ambavyo vimetokea wiki iliyopita, lakini vile ambavyo vinatarajia kutokea kabla ya mwisho wa mwezi huu kuisha, tarehe 29, tarehe 30, Yanga na Mamelodi, Simba na Al Ahly. Hapa nipo na Upete mwenyewe, mchambuzi wa soka. Upete, kama kubwa.
Naam.
Inakuwaje?
Shwari, heri.
Afya?
Alhamdulillah.
Funga inapanda, sio?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Kumi la kwanza tu ndio huwa gumu, lakini mengine yanaenda mteremko ya.
Natiririka. Hongera, bado na kuweka kwenye list yangu ya watangazaji wa soka wakubwa nchini ambao wanaendelea kufanya vizuri.
Alhamdulillah, ukisema wewe ni sawa, lakini mimi namwacha Mwenyezi Mungu zaidi.
Sasa mimi ni lengo na dhumuni kutafuta ni kutaka kufahamu mengi ya kimichezo. Nataka sasa nifahamu kutoka kwako kama mchambuzi, kama mtu ambaye unapenda soka, kuanzia hapa tulipoishia, kwa maana kwamba mechi ya Azam na Yanga, mechi kubwa sana hii ambayo ilifanyika pale. Nataka nifahamu kwanza mchezo ulionaje, japo kwa dakika chache tu, alafu tuendelee mbele.
Yeah, nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri sana, very exciting match kwa sababu ilileta ushindani mpya kwenye test ya ubingwa, lakini kwa maana ya mchezo haukuwa mchezo mzuri. Najua mechi inaweza kuwa na ushindani lakini siwe nzuri. Na uzuri wa mechi hauathiri chochote kwenye ushindani, ama ubovu wa mechi hauathiri chochote kwenye ushindani. Ushindani unabaki pale pale, na ushindani mara nyingi tunauangalia kwenye level mbili, matokeo na upatikanaji wake. Level zote mbili zilikuwa bora, lakini ukija kwenye dhana ya uzuri wa mechi tunaangalia flow ya timu kucheza. Namna gani timu zilivyo na mipango mingi ndani ya kiwanja, namna gani timu zinavyotengeneza na sisi kuona kwamba kuna deserve kuweza kuzungumzwa kwamba ni pahali pazuri pa watu kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo alhamdulillah tuliweza kuona moja kati ya mechi nzuri ambayo ilirudisha mbio za ubingwa kwenye ligi ya bara, kwa sababu kama Young Africans angeshinda mchezo ule, 80% mpaka 90% ligi ilishakuwa inatamatikia pale.
Sasa ile mechi bwana ilikuwa na majeruhi wengi. Yanga walipata majeruhi kwa Asia Watola aliumia nyama za paja, lakini pia Pacome Zouzoua aliumia na yeye goti. Kwa mtazamo wako, endapo wawili hawa wakikosekana kwenye mechi ya klabu bingwa, ligi ya mabingwa kuna hatua robo finali dhidi ya Mamelodi, unaiona itakuwa ni mechi ya namna gani? Kwamba Mamelodi atakuwa ameshaishinda Yanga kutokana na kukosa wachezaji wao muhimu kama hawa?
Haiwezi kuwa Mamelodi ameishinda Yanga kwa kuwakosa wachezaji, ila itawaathiri Young Africans kwa sababu unazungumzia magoli 19 yanakuwa nje. Tula Kwasi hao na goli 1 na assist 7. Ni magoli 8. Pacome Zouzoua ana magoli 8, ana assist 4 ama 5. Nazungumzia 13 ama 14, sivyo? Hakuna wepesi wa kuweza kuzungumza Young Africans bila ya hao wachezaji. Ni wachezaji wa muhimu kwenye Champions League. Pacome nafikiri ndo current leading top score kwa sababu ndo aliopo active ama anaendelea kucheza, ingali yupo nyuma kidogo ya Sankara Karamoko. Nafikiri yupo nyuma kwa tofauti ya goli moja tu. Kwa tofauti ya goli moja huwezi ukasema ni mchezaji wa kawaida. Ni mchezaji ambaye Young Africans wanamhitaji zaidi, hasa kwenye ku break lines za Mamelodi, kwa sababu ana uthubutu huo wa kutunza mpira na kutembea nao kwenye njia. Ni wachezaji wachache sana ambao wana daraja hilo kwa Young Africans, lakini pia kuwaona kwenye ligi yetu. Kwa hiyo hawaji kila mara. Unapokuwa na mchezaji wa sampuli yake unahitaji awe fit tu ili aweze kukupa kile kilo bora, lakini bado nitaendelea kuamini na nitaendelea kusisitiza kwamba ni swala la game plan. Mwalimu ana wachezaji gani ambao anawaamini tofauti na wale. Wakati mwingine huzibi gap kwa mtu na mtu, unaziba gap kwa mfumo. Kwa hiyo itategemea na mfumo ambao ameuandaa mwalimu, namna gani ambavyo namsaidia kufanya hizo setups.
Unaona ni mechi ya namna gani?
Top game, tough game, lakini pia ni mechi nzuri ambayo itakuwa ni exciting kuitazama kwa sababu kila mtu anatamani kuwa sehemu ya mashuhuda wa michezo kama hiyo. Yeah.
Sawa sawa. Simba wanaenda kucheza na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa pale. Macho, masikio, matarajio ya watu wengi ni kumuona mnyama akipata ushindi dhidi ya Al Ahly kwa sababu mara kadhaa wamekuwa kama wakionekana kutoshana nguvu. AFL, Africa Football League, 2-2 hapa nyumbani, kule 1-1 wakaondoka kwa kanuni Simba. Inaonyesha ni namna gani, jinsi gani Simba imekuwa na uwezo. Kwa namna yako ukiitazama Simba na namna ambavyo wameondosha mastrika wao wawili, namaanisha Feri pamoja na Baleke, sasa hivi wamesajili mastrika wapya, unaiona inaenda kuleta competition kama ambavyo ilikuwa kwa mara kwanza kwenye African Football League?
Kwanza, swala la kukutana na kusumbuana halihalalishi kwamba Simba peke yake ndo ana nafasi ya kwenda kumtoa Ahly. Kabla ya KMC kufungwa 5 na Yanga, hakuna mechi yoyote ya karibuni ambayo, au tangu KMC kupanda ligi, hakuna mechi yoyote aliyowahi kushinda Yanga 2-0, wala KMC kushinda 2-0. Mara zote ilikuwa ni sare ama 2-1 ama 1-0. Sare 2-1, 1-0. Lakini walivyokuja kujikanganya wakala chuma 5, wameenda Morogoro wakala chuma 3, na ushahidi anao Gift Choni, ana risiti zake. Yaani ukizubaa unafungwa tu. Ni swala la mipango, umejiandaje kwa sasa hivi. Pa Omar Job nafikiri ndio ingizo ambalo lipo kwa Simba, Fred Kublan pamoja na Babacar Sarr ambao ndio wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza. Lakini wenzao pia kasajili Wissam Abali pale mbele, amemsajili Omar Kamal, Amr El Sulai akarudi, Imam Ashur karudi. Nafikiri kuelekea kwenye mechi hiyo watamkosa mtu mmoja tu, Mohamed El Shenawy ambaye ataendelea kujiuguza, lakini Yasser Ibrahim El Hanafi kashapona, Hussein El Shahati yupo fit, Reda Slim yupo fit. Kwa hiyo wakati wewe unazungumzia kusumbuana, Ahly hawawezi kuitazama kama mechi ya kusumbuana, wataitazama kama must win game. Sidhani kama Simba wanapaswa kuingia na hiyo fikra kwamba huwa tunasumbuana nao. Itawakosti. Ahly ni mtu mwingine kwenye hatua hizi, lakini sio tu kwenye hatua hizi. Ahly kila mechi huwa na approach kulingana na ukubwa wake na umuhimu wake, na huu ndio muda wa Ahly sasa kuonesha ile serious face yake, kwa sababu unakumbuka kwenye AFL ameondolewa kwenye nusu finali.
Ndio.
Ahly alikuwa hajakutana vile. Ahly amecheza na Young Africa, sivyo?
1-1 mwaka.
Nafikiri kila mtu anakumbuka nini ambacho kilikuwa kinatokeza kwenye mchezo huo. So Ahly huwezi kumzungumza kiwepesi hivyo kwamba kwa sababu tumekutana naye mara nyingi. Kutana naye mara nyingi sio kesi. Newcastle kacheza na Chelsea miaka 38. Hakuwahi kumfunga pale Stamford Bridge. Kila mwaka wanakutana naye. Bochum ndo kaja kumshinda Bayern mwaka huu, lakini amecheza naye michezo zaidi ya 72 hakuwahi kushinda. Kwa hiyo the issue sio kukutana nao. The issue una mpango gani kuelekea kwenye hii mechi. Hiyo ndio kitu ambacho kitamata zaidi.
Sawa sawa. Lakini safu ya ushambuliaji kumekuwa na maneno mengi, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba sasa hivi hamna kitu, naona kwamba magoli hayazalishwi kama vile ambavyo wamezoea. Kwako unalitazamaje hili?
Magoli hayazaliwi kama nafasi hazitengenezwi. Lakini pia magoli hayapatikani kama watu wanakosa magoli yenyewe, nafasi za kufunga. Unahitaji kufunga kwenye nafasi, unahitaji kutengeneza nafasi za magoli, unahitaji kumalizia. Vikikosekana kitu chochote kati ya hivyo, mtalaumu kila mtu. Kila mtu mtamwona mbaya tu. Ndio hapo mtaanza kusema, oh, mtangazaji gani sijui ana gundu kwenye mechi yetu, kumbe hamna, ni nyinyi wenyewe tuna timu yenu mbovu. Shida kubwa ni ipo, yani hauhitaji macho ya nyama, inahitaji tu siwe na akili ndio unaweza kusema Simba wana bonge la striker force ama wana bonge la umaliziaji. Yani ukishasema hivyo maana yake wewe ndio una matatizo. Hiyo haihitaji uwe mirembe ndio uone kwamba kuna tatizo pale Simba. Tatizo lipo. Ndio maana unaweza kusema wametoa jibisu wameingiza tu visu. Wametoa mabisu wameingiza tu visu.
Hizi vidogo dogo.
Yani unatoa kisu, unatoa shoka la mbuyu, unaleta kisu cha nani cha Chinese, unataka ujiangushe mbuyu. Hauwezi kufanikiwa. Ni kuona wale walioondoka walikuwa ni wana madhaifu yao, lakini walionyesha ubora at least kuliko hawa. Sasa kama mtu aliondoka alikuwa na goli 8, Alokuja anaweza kafunga hata 10 lakini bado siwe bora vile vile. Mwingine anaweza kawa na goli 4 tu lakini akawa bora kuliko mwenye goli 10. Yategemeana tu. Yeah.
Sawa. Tumalize na hili. Yanga Mamelodi, nafasi yako kwenye ushindi wa mechi hii unampa nani?
Nitampa Mamelodi 55% ya kusonga mbele, ila ushindi kwa hapa nyumbani Dar es Salaam ni 50-50.
Kwa ugenini wakienda
Mamelodi hana nyumbani na ugenini. Kwa hiyo nampa nafasi zaidi ya kusonga, lakini swala la kushinda ama kutokushinda hilo sina.
Kwa Simba na Al Ahly
Ahli nampa 65% dhidi ya 35 za Simba.
hapa nyumbani.
Hapa nyumbani Simba na nafasi kubwa ya kushinda. Nazungumzia kusonga mbele. Yes.
Nadhari Upete, mimi naitwa Dylan Mjumba Burudani. Asante kwa kuendelea kufuatilia burudani zako. Karibu.